Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Matokeo ndio haya tumeyapokea, tumetoa sare mchezo wa kwanza katika michezo yetu ya ligi, ni mchezo wetu wa tano. Tumepokea pointi moja, tumepoteza pointi mbili, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo umeisha salama. Tujipange kuelekea mchezo ujao wa tarehe 19.
Umeutazama mchezo vizuri, sare goli 2-2. Mmetangulia goli 2, wamekuja wamechomoa. Makosa ambayo ya magoli mawili ni hayo hayo ambayo yamefanywa. Kutoka kwa Debla. Inawezekana mwalimu alikuwa amemtoa Debla kukawa kumeyumba katikati na tumeona magoli mengi yamepitia upande wa nyuma.
Tunaweza tukazungumza kwamba labda kumeyumba, lakini mwalimu ana jicho la tatu. Kuna kitu amekiona kwenye mchezo wa leo. Dibla amecheza michezo yote, ametoka amekuja hapa, hajawahi kutolewa. Lakini leo katolewa, kuna kitu mwalimu kakiona. Yaani timu kipindi cha pili tulivyoingia, timu imebadilika tofauti na ilivyocheza kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tulimiliki mchezo kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Lakini kipindi cha pili tunaingia, tulivyofungwa tu lile goli moja limeenda kututoa kabisa kwenye uhalisia wetu. Na ndio maana kocha kaona bora huyu nimtoe, niuingize watu wengine angalau wakaenda kupambana kugongana pale. Inawezekana tukapata kitu, lakini anaingiza watu wengine, jamaa wanakuja wanapata chuma ya pili. Unaiona kabisa. Jamaa wamepaki basi, lakini wamecheza kwa game plan, wametumia counter attack. Jamaa kipa anataka kufuata, mpira umekuwa zaidi yake, anarudi anakutana nao huko kwenye kamba. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba leo mchezo umetukataa ndani ya kipindi cha pili.
Na kwa upande wa pili.
Huenda madhaifu ya goalkeeper wa Simba yameiponza Simba na kufunga magoli mawili.
Ya ukisema madhaifu huwezi kufungwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu bila kufanya makosa. Lazima ufanye makosa ndipo ufungwe. Kwa hiyo naamini timu nzima imefanya makosa ndipo tumefungwa, kwa sababu ule mpira umetokea kule katikati, haujatokea kwake. Na maana kama ungeumudu kule usingefika kwa goalkeeper mpaka umetoka kule, manake kule kuna watu tayari wamefanya makosa. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu kwamba kipindi cha pili hatukuwa mchezoni. Tusiwatoe wachezaji wetu kwenye moli, tuendelee kuwa support. Nadhani wanarudi kwenye kambi ya mazoezi. Wanaenda kupambana kuelekea mchezo wa tarehe ngapi? Tarehe 19. Sisi kama mashabiki na wanachama tuchukue jukumu letu sasa. Hiki alichokizungumza Ally Kamwe manake leo kimetimia. Na sisi tunamwahidi kwamba ligi haijaisha. Hii ndio kwanza mechi ya tano. Bora angezungumza mwisho wa ligi kwamba sisi tunatoa sare anakuwa mabingwa. Lakini leo hii tunatoa sare bado tuko pale pale tulipo. Kwa hiyo ni muahidi tu tarehe 19 hizi pointi zetu mbili tunaenda kurudisha pale na magoli yanaenda kupigwa lukuki pale.
Hii haiende kwa vuruga.
Haiwezi kutuvuruga hata kidogo. Yaani mechi hiyo sisi tunaiona mechi ya kawaida sana kama mechi nyingine. Wao yani wao muda wote wanachokifikiria wao kumfunga Simba ndio ushindi wao na ndio fainali yao.
Lakini mtani kuna mfululizo, kuna mechi.
Lakini sisi tulishavuka huko. Sisi akili yetu tunaangalia mashindano ya kimataifa. Yaani ligi sisi ni mazoezi ya kwenda kimataifa. Kwa hiyo ni waahidi tu hiyo mechi ya tarehe 19 sisi kama wanachama na mashabiki tunajua walichokifanya. Kwa hiyo tutaenda kuwajibu nje ya uwanja. Alafu wachezaji watajibu kwenye picha.
Mashabiki wa Simba walitegemea mmesajili vijana wengi kwenye kikosi chenu, hivyo katika kipindi cha pili ingetegemea ni wachezaji ambao wana energy zaidi tofauti na kipindi cha kwanza. Imekuwaje upande wa Simba?
Kilichotokea kipindi cha pili kama nilivyokuambia, kuna vitu ndugu zetu wamevifanya ambavyo maana waliahidi hatuwezi kushinda michezo mitano, na ndio kilichotutoa mchezo kwa sababu magoli mawili tumefungwa, magoli ya ajabu ajabu yani. Sio magoli dada ya move ya kutafuta, ni magoli ambayo hayaeleweki. Yaani yote yanatokea kwamba haya magoli tunajua nini kilichofanya tufungwe haya magoli. Ndio maana mimi nasema hiki walichokifanya waendelee kwenda kukifanya. Ila ligi haijaisha, ndio kwanza ile mechi ya tano. Yaani binafsi wao wametukana mamba afu mtu hajavuka. Mtu wenyewe uko pale Lupaso pale. Kwa hiyo tarehe 19 tunakutana na wao. Hicho walichokifanya wakafanya mara tatu. Afu waone je, kitawasaidia kupata matokeo kwenye mchezo ule. So wametufunga michezo mitatu mfululizo kwenye ligi michezo miwili, ngao jamii mchezo mmoja. Tunawaahidi tukutane Lupaso. Hicho walichokifanya hapa uone tunaenda kuwafanya nini.
Unaungana na wengine ambao wanasema ligi ya msimu huu ni ngumu.
Ligi ni ngumu, haina ubishi. Ila kwetu sisi tunaona ni kawaida kwa sababu sisi hamna hata mwaka mmoja tukacheza na timu ikacheza nyuma. Muda mwingi huwa anacheza na tunaonyesha ushindani. Hata mechi ya Dodoma uliona, mechi tuliocheza Zanzibar umeona, timu zote tunazocheza nazo sisi zinaonyesha ushindani. Ndio maana nimekwambia ligi ni ngumu, lakini kwetu sisi ni mazoezi kuelekea wapi? Kimataifa. Lakini ukitaka mtu unakuja kama wale jamaa wamefanya pension kule jana, wanashinda migoli minne ya ajabu ajabu. Ile kwa sababu tayari shirika lile la UNICEF limeanza kutoa sadaka, waache waendelee kutoa sadaka watoto wa timu. Sisi mambo yale hatuna. Hatujamdhamini mtu sisi. Sisi kama tumetoa sare, tumetoa sare kwa uwezo wetu. Tukifunga tutakuwa tumefunga kwa uwezo wetu. Lakini hakuna nyuma panzia, kuna kitu labda kitutufanya sisi tushinde ama tutoe sare. Na ndio maana tunafanya vizuri kila siku kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu tunacheza mpira ambaye unaonekana. Na ndio maana nasema hii sare inatupa changamoto sisi kuelekea mchezo ule. Pengine tungekuwa tumeandaa dozi ndogo tu kuelekea ule mchezo. Lakini kwa hicho ilichokifanya hapa tumeandaa dozi kubwa sana. Nadhani watakutana na supu ya pilipili pale.
Shukrani sana.
Asante sana, natakia majukumu mema.